Nakumbuka ulikuwa mwaka 2010, kwa mara ya kwanza gari ya MSD ilikuja ikawa imeleta dawa za kupeleka vituoni. Ambaye namkumbuka alikuja kwa mara ya kwanza alikuwa ni ndugu Matthew Mhando, alikuwa ndio dereva wa gari ya MSD. Kuja akasema kwamba anataka kupeleka dawa za huduma vituoni. Nikamwambia da, unapeleka wapi? Asema nazunguka wilaya yote ya Handeni kupeleka hizo dawa. Nikamwambia sio rahisi kufika huko, hutaweza. Unavifahamu vituo? Akanambia mimi vituo hatuvifahamu lakini tutafika. Nikamwambia itakuwa ngumu sana nyie kufika kwa sababu wilaya ni kubwa sana, maeneo yako mbali na ni sehemu ambazo hazifikiki kiurahisi, kama kipindi cha mvua inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo ikabidi aseme sasa tutafanya, nikamwambia sisi kwa vile tupo tutakuwa tuko pamoja na nyie, tutajaribu kuwaongoza mpate kujua njia za kufika kutafikikaje. Tukajaribu kushirikiana nao, dawa zikaweza kufikika vituoni. Lakini baada ya muda, jinsi miaka ilivyosogea, wakajaribu kupata na uzoefu. Saa ingine naenda wanapotea njia, wanajaribu kupiga simu, tumepotea, tuko sehemu fulani, tuelekee mwelekeo gani, njia kushoto au kulia? Wewe unamuelekeza kwamba anahitajika kupitia njia ipi ili afike katika kituo anachopeleka dawa. Vikaenda hivyo ikaendelea, lakini mpaka kufika mwaka 2019 huduma ya MSD wakajaribu kuiboresha zaidi, mpaka sasa hivi dawa zinapelekwa moja kwa moja vituoni, haziletwi tena hapa vituoni kwetu.
MSD.